Siku chache kufikia uzinduzi wa EP ya Lavalava, leo amekuja BASATA. Kuna nini kipi ambacho Lavalava amekuja kukifuata hapa? Atatueleza kupitia exclusive interview. Mambo vipi mzee?
Mara kama kawa ndugu yangu.
Uko fresh kabisa?
Mungu anasaidia sana.
Leo tunamuona Lavalava kuja BASATA. Unajua wengi tumezoea kuona wakija BASATA basi kuna majanga.
Oh yeah.
Tuambie leo nini ambacho kimekuleta BASATA na nini ambacho umezungumza?
Kama unavyojua BASATA ni kwa walezi wetu na tukitaka kufanya kazi zetu kabla ya kutoa kazi labda wazihakiki wajue ziko sawa, kama kuna sehemu yote ya kurekebisha au kama kushauriwa pia na vitu kama hizo. So tulizungumza na Dr. Mapana, nilipata SMS yake akaniambia kabla ya kurelease track zangu, nyimbo zangu, je tufanye ukaguzi. Yes, ndo nimeitikia wito nimekuja. Haukuwa wito kama ule wa majanga, yes. Yeah.
Okay. Katika orodha ya track zako tano na bonus moja, pengine kuna ngoma yote ambayo imetiliwa mashaka kwamba kuna Lavalava hapa kidogo, inabidi tufanye namna.
Kuna viukakasi vinakuwepo, lakini kiuhalisia unajua nyimbo siku hizi zinagawa pia na madaraja kidogo. Kuna nyimbo ikionekana ikipigwa muda fulani na kwa haina shida fulani muda fulani. Kwa hiyo so far tuko vizuri na hamna nyimbo yote ambayo tumeambiwa tusitoe. Kila nyimbo imepewa daraja yake. Tunawashukuru kikweli BASATA wametuongoza vizuri.
Okay. Kuna watu wawili tu kwenye EP ya Lavalava. Watu wanauliza uhusiano upi ambao ni wa karibu sana ambao umemfanya Lavalava kufanya collab na Yammy na Billnass. Pengine watu walitegemea kuona Lavalava, pengine tungeona collab na Diamond na Mbosso, kina labda kina Harmonize, kina nani, ili kuboost, kwa sababu ni hatua mpya ambayo unaipiga kimuziki wako.
Kina Mbosso.
Nini ambacho kimekufanya uamue hiko ambacho umeamua?
So far collab ninazo nyingi, nimefanya collab na wasanii wengi ambazo pia sijaziweka kwenye EP yangu, lakini kwa nini wale ujue ilibidi kabisa nikitoa EP yangu mara kwanza niweke nyimbo zote nimefanya peke yangu. Lakini nilivyo nikawaza nikaona like mimi ni mtu ambaye ni sijafanya collab na wasanii wengi kipindi chote cha sanaa yangu. Kwa hiyo nikaona at least niweke collab hata mbili ambazo sio yani sio zile collab nginja nginja, niseme tu hawa wanangu tunahusiana vizuri, tunapendana nini, niweke kwanza hawa alafu kumbe tutafanya mambo mengi. Lakini lengo lilikuwa ni kuweka japo test tofauti kwa sababu mimi sijafanya collab nyingi sana. Yes.
Okay. Lavalava, kwenye moja kati ya kipande ambacho ulitease kwenye zile cover zako, kuna kipande kilikuwa kinazungumza sina bifu na Wasafi, sina bifu na Konde Gang. Kwa nini uliamua kuzirelease hizo lebo kwenye hicho kipande ambacho ulikiposti kwenye cover zako?
Ule ni wimbo upo kwenye EP, sitaki kuzungumzia sana mpaka tusikie, labda mchausikia wote mtajua nilikuwa namaanisha nini.
Okay, labda hapo pengine nitajaribu kidogo kurekebisha au kuongezea swali. Mle ndani umezungumzia ni kwamba Konde Gang ni wanao, kuna noma, lakini pia WCB hujasahau ulipotoka. Kuna namna yote Lavalava alikuwa anaonekana yuko tofauti lese kama na Harmonize au wasanii wengine?
Na narudia pale pale, ule ni wimbo na nyinyi mmesikia tu mistari miwili haujakamilika. Labda pengine kuna vitu vingine nimezungumza vinajibu majibu ya kile kipande. So tusubirie wimbo utoke.
Okay, sawa. Kwenye EP yako ambayo pia unatarajia kuiachia muda sio mrefu, kumekuwepo na maneno kwa kuna baadhi ya watu ambao labda pengine inaweza ikatoka EP, alafu at the end of the day anaweza akatokea mtu from nowhere akadai kwamba bana nimeshiriki kwa 100% kwenye uandishi wa EP ya Lavalava. Labda pengine kwako hii Lavalava tuiweke clear, asije katokea mtu from nowhere akasema bana Lavalava nimehusika. Hebu tuambie hii, kuna mtu yoyote labda ameshiriki kwenye uandishi wa EP yako?
Masubiri wajibu, msubiri albamu itokee. Mimi nadhani tusubiri.
No,
Nilijibu sana maliza uondo wote.
tunaweza kuyazungumza haya mapema.
Unajua ukishajibu labda pengine kuna mtu anahisi kachangia. Mimi tusubiri EP itoke afu tuone akija nitakuja kujibu. Kama Kirungi alivyosema.
Sawa, Lavalava. Okay. Lavalava, pia watu wengi wanatamani kujua EP imechukua sound za aina gani? Watu wanakujua wewe ni mtu wa kulalamika, mapenzi sana, lakini pia kwenye mapiano you are so good. EP imebeba vitu gani hasa? Imebeba aina gani ya muziki au ni mchanganyiko wa muziki?
Mimi nimeweka different sound na nimezungumzia mambo mengi. Mimi nimezungumzia bata, maisha, mapenzi. Yaani vitu vyote nimeweka. Unajua nilikuwa natamani siku moja nipate nafasi ya kuweka, unajua mimi ni msanii ambaye hata nilipokuwa huko nilipokuwa sikuwahi kutoa hata albamu. Kwa hiyo nilikuwa natamani nipate fursa siku moja ya kutoa nyimbo kama 5 6 hivi nionyeshe watu na talent kiasi gani. Kwa hiyo nimeweka vitu tofauti tofauti vingi.
Okay, Lavalava, unajua muziki sasa hivi ni pesa. Kuanzia unaweza kuwa na project nzuri tu lakini zisiende mbali kwa sababu ya investment ambayo unakuwa umeifanya. Wakati upo katika harakati za kutoka WCB, bosi wako alisema kwamba mimi nipo tayari kumchangia pesa na nini angalau akaanza. Na tunaona nguvu yako sasa hivi jinsi ilivyo na gang na kila kitu na nini. Pengine bado mchango wa bosi wetu wa zamani Diamond upo kwenye kuhakikisha kwamba project ya kwanza ya msanii wangu basi sio kinyonge. Ile hela alikupa.
Au hela ishaingia.
Da, Swali mengine. Mimi kiuhalisia, like, mimi mpaka sasa hivi kusema kweli sijapata hiyo pesa yoyote ambayo sijapewa chochote yani kiukweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilichokuwa nacho nilichojichanga ndio nakitumia tumia kwenye project zangu, nafanya investment zangu kama mnavyoona vitu vinakuja kwenye quality nzuri. Kwa hiyo hiyo kipato changu nilichokuwa nacho nilikuwa na save ndio nafanya, lakini mimi bado sijapokea chochote. Yes. Yeah.
Okay. Oje.
EP inatoka lini?
EP inatoka Ijumaa, yani usiku wa Alhamisi kuingia Ijumaa. EP ndo nadondoka pale, kwa hiyo mashabiki zangu mkae tayari.
Sema ile vazi linaitwaje Lavalava? Sketi au nini? Muhimu kulielezea.
Time inaitwa time. Hii inaitwa Time EP ili kweli. Wewe umenisaidia je? Time ndo hii eh.
Sema Lavalava kwenye geng yako unaga sana mtoto wa kike yani.
Ah, wanawake mwanangu, wanawake wanataka fitna, mimi wa wanangu, mimi nipo na wana tu.
Waga ni masela tu.
Yes.
Lakini pia kuna Lavalava na lifestyle fulani hivi ambayo pengine watu wanasema inaweza ikamsaidia sana Lavalava kwa sababu hata alivyokuwa WCB ni ngumu kumkuta Lavalava, maybe anakuwa involved kwenye mabifu labda ya bosi wake au ya lebo. Kuna namna fulani inakusaidia kwenye kujenga mahusiano na wasanii wenzako wa sasa, kwamba hata mimi nilivyokuwa kwenye lebo sikuonekana kama niko tofauti na mtu yeyote.
Wenzetu wa huko Nigeria, sio wapi sehemu nyingine wana umoja, ndio maana muziki wao unafika mbali. So sisi tupambane kutengeneza umoja, sio kutengenezana mabifu. Kwa hiyo mimi nashauri tu, haina maana, haina faida yoyote kuwa wanaleteana mabifu, alafu muziki wetu wenyewe ndio kwanza unakuwa. So mimi nadhani tuwe na umoja zaidi ndio kitu kikubwa kuliko kutengeneza mabifu. So mimi ndo niko hivyo na nitaishi hivyo.
Kwa nini Lavalava unahisi mashabiki wengi wanatamani kwanza kusikia EP yako, alafu pia kuna watu wanaweka questions labda pengine Lavalava pale alipokuwa kulikuwa na nguvu kubwa sana.
Yeah.
This time labda alipo sasa hivi anajitegemea. Kuna nguvu fulani hivi tutaikosa kwake. Yaani watu wengi wanaamini yani kuna vitu fulani labda Lavalava alikuwa anafanya. This time hatuwezi kuviona labda kwa sababu nguvu yake labda pengine imepungua, zile promotions na nini ambazo label ilikuwa inafanya, fan base na nini.
Fan base.
Kuamini hakukatazwi. Kila mtu anaweza kuamini ambacho anaona kinapaswa kuamini, lakini uhalisia unaweza kuwa sio hivyo. Leo tuna dini Ukristo na Uislamu. Kuna mtu wa Muislamu lakini haamini kwenye Uislamu, kuna mtu Mkristo haamini kwenye Ukristo. Lakini atakayeamini pia anatakiwa aamini. Kwa hiyo vilivyozungumzwa, vinavyosemwa, mtu atakapoamini ndio hivyo, lakini uhalisia uko hivyo. Mimi sinaona leo tu kwamba nafanya promotion na vitu vinaenda, na nyinyi mmekuja na washukuru, mnatusupport.
Okay.
Okay.
Ndio. Yes.
Baada ya kutease kuhusiana na kuachia EP yako, ulipata simu yoyote labda pengine kutoka kwa bosi wako wa zamani?
Simu hatujazungumza, lakini kipindi post tracklist yangu ali share pia, nimeshukuru kiukweli.
Okay, labda pengine langu la mwisho, Lavalava, ugumu uko vipi unauona sasa?
Yeah.
Lavalava tulimtambua akiwa chini ya lebo na project zake zote kunasimamiwa na lebo ambayo ina nguvu financial, lakini pia hata fan base pia ni kubwa. Sasa hivi uko peke yako, ugumu uko vipi unauonaje kwa swala zima la kupush kazi yako, maandalizi mpaka sasa unaona kwamba kumbe cha moto kipo?
Ugumu hakuna. Mimi kila kitu ambacho napitia sasa hivi ni namna ambavyo ya kujenga foundation nzuri ya mitikasi yangu ya mbele au kampuni yangu. Kwa hiyo nachukulia kama ni hatua tu ambazo unapita ili baadaye utakuwa tu uko sawa. Lakini ugumu kiuhalisia hakuna. Ni vile tu ambavyo wewe umejipanga vipi, wapi unaweza, wapi huwezi. Unajua huwezi kujiforce kufanya kitu ambacho au pengine hakiko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo yani ni changamoto ndogo ndogo ambazo ndio umechagua kazi. Huwezi kuwa unafanya muziki afu unataka upate changamoto za muuza miogo.
Okay.
Sawa.
Ni uongo.
Kingine Lavalava, wakati upo WCB, kati ya watu ambao walikuwa wanaunda gang yako kubwa la Insta alikuwepo.
Huyu hapo.
Listen, lakini kuna kipindi kubwa la Insta kama vile akawa amerudi nyuma, hayuko tena kwenye movement zote za Bite Gang. Sasa hivi tunamuona tena kubwa la Insta. Kuna namna yote kupunguzana kulikuwepo before?
Kiujumla hiyo Bite Gang yenyewe ilistopisha kidogo nitumikie mkataba wangu mpaka atakapofikia. Si umeona sasa hivi tumerudi watu wapo. Kwa hiyo walikuwa na shughuli zao. Juki yuko hapa, mimi niko hapa, kuna wengine kina Ashirafu wamekuja wengine. Kuna watu wengi kina Fadhili Ngumijiwe wako hapa. Kwa hiyo tuko sawa.
Kwa tafsiri yako, kwa maana kwamba labda pengine Bite Gang alikuwa haihitajiki ndani ya WCB, si ndio?
Wao hawezi kuhitaji mimi jambo langu kiukweli, kwa sababu mimi nikishakuwa WCB lazima nishughulikie vitu vya WCB. Umeona, kama mimi nitakuwa na timu yangu, mambo yananihusu mimi kama mimi. Kwa hiyo hata kama walikuwa wanahitaji sio kwa namna hiyo ambayo watu wanataka iwe. Yes.
Lavalava pia mimi natamani kujua kitu kimoja. Wakati unaandaa EP yako, EP ya Mbosso tayari ilikuwa ishatoka na Mbosso ni mshikaji wako.
Yes.
Labda pengine mapokezi ya EP yake, the way jinsi ambavyo Tanzania imeitika nje, ndani na nje, si ndio? Hamna namna ambavyo ilikukopesha labda kurudia kuandika tena, labda kufikiria zaidi kuandika sound tofauti na ambazo ulikuwa umeandika.
Kuogopa siwezi kuogopa. Unajua sisi ni watu ambao tumeelewa na baba mmoja mama mmoja, tunajuana.
Yaani Mbosso akipiga tekeli najua sasa mjibu vipi. Unaelewa? Kwa hiyo Mbosso mwenyewe anaelewa, mimi pia nime appreciate EP yake. Unajua sisi tumetoka sehemu ambayo kila mtu sasa hivi anatuangalia kama watafanyaje. Mimi nilivyoona Mbosso amefanikiwa kwenye 100%, nikasema ni kitu kizuri na mimi pia napambana nifanikiwe asilimia. Na I'm sure na hata Mbosso akiona nimefika sehemu nzuri ataona safi, kuliko kumwombea mtu afeli, bora tuombeane tufike mbali. Kwa hiyo mimi haikuniogopesha, lakini nilimpongeza. So hata nilipost clip ya wimbo wake wa Power na nini. Kiukweli ndio hivyo yani.
Lavalava, tukikurudisha siku nyuma kidogo za nyuma hapa, tunakumbuka ulikuwa kwenye mahusiano na mzungu, lakini mashabiki walikuwa wanapenda sana ile uhusiano. Hatukuelewa hasa kipi kilichotokea, tukaona kimya. Labda watu ambao wanatamani kujua relation status yako ikoje.
Tuzungumzie sasa EP. Tuzungumzie EP bwana. By the way, mimi maliza mambo ya mzungu achana nayo. EP natoka tarehe, I mean Ijumaa, na kuna taarifa pia watu wanauliza sana party mtafanya wapi, mtafanya wapi?
Tarehe 15.
Mdau niko na organize yacht kama 9 ngapi?
Yachi nyingi tu.
Tuna organize kama yacht 2 3 hivi, nialike niwaalike nyinyi, niwaalike ma DJs, watu wangu wa TikTok na nini, tukafanye party kwenye yacht tu enjoy EP basi. Kuna nashukuru sana wazee wangu.
Kwa hiyo kwenye
Ama no.
Yeah.
uzinduzi tumtegemee shemeji.